Rigathi Gachagua ameendeleza mashambulizi yake dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, akimlaumu Rais William Ruto kwa kuwatumia vijana wa ghasia kufuatilia malengo yake ya kisiasa. Huku haya yakijiri, spika wa bunge la kitaifa naye amewataka wanasiasa kususia siasa za matusi, kama anavyotupasha mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Vincent Karoli.
Aliposimama katika kanisa la AIPCA Rurii, kaunti ya Meru, naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua aliendelea na mashambulizi dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Leo hii akituhumu serikali kwa kutumia vijana kwa ghasia kushambulia wananchi wasio na hatia.
William Ruto has sunk our country so low that he is using goons to run the country. Wakati ya Gen Z alitumia huyu Sakaja na PS Raymond Omolo kutafuta wahuni, wakakuja wakakoroga Gen Z wakaingia parliament, wakajaribu kuwekelea ati ni sisi. Juzi tumeona huyu governor amechukua wakora, wamepiga watu, wamepora mali ya watu. Huyu governor hajashikwa mpaka wa leo. Na nimesikia watu ya Kenya Kwanza wakisema ati wale wanapanga kuharibu 25th washikwe. Wale wanapanga bado fanya. Yule amefanya makosa bado.
Of every Kenyan. I have never used violence to gain power, and I never will. My record speaks for itself. These accusations are not only false, they are a desperate attempt by certain well-known individuals whose political careers are marked by violence, by intimidation, by chaos, who have gone as far as to hire goons to come and infiltrate protests and say that I'm the one who sent them.
Wafuasi wa Gachagua wakirusha mishale kwa naibu wa sasa Kithure Kindiki ambaye ameapa kupigana na kundi la Gachagua kisiasa.
Leo ni rais amesimama hapa. Nataka nikuje nisimame hapa peke yangu, ninyoroshane na hao wanaume, niwapeleke mbio mbio. Wakwende wasikwende jameni. Waende wasiende. Waende wasiende. Wapotee wasipotee. Wangapi wanasema wapotee?
Naibu wa Gachagua Cleophas Malala akimwambia adhubutu asemayo kama atayaweza.
Sasa hivi pia wewe wanakutumia ati ukuje hapa useme mimi ni fire si fire, mimi ni noma si noma, na wewe mwenyewe upige ndugu yako akufe, alafu pia wewe utolewe. So Kindiki, stop being used. Unatumiwa vibaya kuleta fujo.
Katika matokeo mengine ya kisiasa, spika wa bunge la taifa Moses Wetangula amewataka wanasiasa kuuza sera na si matusi.
Hata wale viongozi wenye wanaingia upinzani tunawaambia wapunguze lugha chafu na lugha ya matusi. We can disagree but with respect. We can compete but with respect. The fact that I'm competing with you does not make you a bad person. We can all be good people trying to do the same thing differently.
Vincent Karoli.